Masomo ya vyuo vya umma yanaendelea kulemazwa kufuatia mgomo wa wahadhiri unaoendelea. Aidha, wahadhiri hawa wameapa kuwa ikiwa serikali itatoa shilingi bilioni 4.3, wako tayari kuwa na mazungumzo kuhusu namna fedha zilizosalia zitalipwa kuambatana na mkataba wa kurejea kazini waliotia saini tarehe 26 Septemba mwaka huu. Anastasia Mukabi na taarifa hii.
One way of initiating a dictatorial government in any country is paralyzing the education sector.
Hali ya sintofahamu imegubika wanafunzi katika baadhi ya vyuo vya umma nchini. Hii ni baada ya kuagiza warejee shuleni. Katika chuo kikuu cha Machakos, wanafunzi walitarajia kuanza masomo ila waliwapata wahadhiri wao wakiwa nje ya chuo hiki na mabango.
Fuata hiyo memo inasema nini, twende class, tunakuja tunakutana na lecturers hapa waki strike.
How can we stay here? We are hungry. Kuinama imekuwa normal. Kile ni shida. Why don't you pay our lecturers? We are spending a lot of money to stay here at school, nothing we are doing.
Aidha, kufuatia mahangaiko wanayoyapitia kutokana na hali hii, wanafunzi hao wametishia kugoma ikiwa serikali haitachukua hatua mwafaka kutatua swala hili.
Mnaenda kwa sherehe mnatumia millions of money. Why don't you use that money to pay these lecturers, they come and teach us? Kuna wazazi wetu wanatutegemea huko nyuma, huko nyumbani. They need us to go there.
This week on Friday we are on the streets. We are demanding for our rights as students because we can't be paying fees and there's no learning going on.
Ili kudhibiti hali hii, wahadhiri wamebaini kuwa ikiwa serikali itatoa shilingi bilioni 4.3, wako tayari kuwa na mazungumzo nao kusitisha mgomo huu, huku wakingoja pesa zilizosalia kujumuisha shilingi bilioni 9.7 ya nyongeza ya mishahara yao.
We have implemented our CBA in phases. So if they have the 4.3 billion, if they have that money, that will be okay. We shall take that one and we can negotiate when they can be able to clear the balance. But I want to clarify that the cost of implementing the return to work formula that was signed on 26th of September is 9.7 billion and not 4.3 billion.
Anastasia Mkabi, TV47.